Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Nkasi inapata umeme kupitia njia ya umeme ya msongo wa kilovolt 66 kutoka Zambia. Kwa kutambua changamoto ya kujitosheleza kwa umeme, serikali imeshaanza mradi wa kupeleka umeme kutoka gridi ya taifa kwa mkoa wa Rukwa, ambapo mkoa utapata umeme kupitia utekelezaji wa mradi wa TAZA ulioanza kutekelezwa mwezi Novemba 2023 na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2026. Kwa sasa TANESCO inaendelea kufanya maboresho ya miundombinu ili kupunguza kukatika kwa umeme mara kwa mara na kujenga kituo cha kupooza umeme. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Nimesikia majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa tunaamini kwamba kuunganishwa kwenye gridi ya taifa ndio itakuwa utatuzi, lakini maeneo ambayo tayari walishaunganishwa bado umeme unakatika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilitujibu hapa mwaka jana kwamba changamoto ya kukatika kwa umeme inatokana na upungufu wa maji. Kwa sasa maji ni mengi na mafuriko juu. Nini sababu nyingine inayopelekea umeme kukatika katika nchini? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wilaya ya Nkasi nguzo za miti zinaungua mara kwa mara zinapelekea changamoto ya kukatika kwa umeme na athari kubwa hasa kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Amuoni kuna haja sasa ya kupeleka nguzo za zege kwa upendeleo ili kuondokana na hiyo changamoto?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza. Moja, maeneo mengi ambayo tunaona yana mafuriko yalipata mvua za El Nino, lakini maeneo ambayo ni catchment area za mabwawa hazikuwa kwenye mvua za El Nino. Kwa hiyo zinapata maji kwa mvua ambazo zinaendelea sasa hivi. Hata hivyo, kwa mvua ambazo zinaendelea tayari maji yameshaimarika kwenye mabwawa. Kuna kipindi mabwawa yalikuwa yanazalisha megawati 254 kwa siku, lakini tunavyoongea leo mabwawa yetu yameongezeka, yanazalisha megawati 426 na upungufu umepungua kuanzia megawati 400 na leo tunavyoongea mpaka asubuhi tuna upungufu wa megawati 144. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, tunaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kadri ambavyo vyanzo vinajitosheleza. Kuhusiana na nguzo za zege, tayari tumeshapeleka mkoa wa Rukwa nguzo za zege 1000 na wilaya ya Nkasi kwa kuanzia itapata nguzo 100 ili kuboresha hali ya miundombinu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Chaurembo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Kumekuwa na changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara katika jimbo la Mbagala, na Mheshimiwa Naibu Waziri umekuwa ukifanya ziara mara kwa mara katika jimbo hilo. Je, nini sababu za msingi za kukatika kwa umeme katika jimbo hili na ni hatua gani zinachukuliwa kuondokana na tatizo hili?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mbagala ni mojawapo ya maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi sana na yanaongezeka kiuchumi kwa kuwa baadhi ya viwanda pia viko mbele ya Mbagala kwenye ukanda wa pwani. Kwa hiyo inasababisha ongezeko la matumizi ya umeme kwa kiasi kikubwa. Kituo cha kupooza umeme cha Mbagala kilizidiwa, lakini serikali tumetoa fedha ya kuongeza ukubwa wa kituo na sasa hivi mashine umba iko njiani kwa ajili ya kuwasili kwenye kituo cha Mbagala ili tuweze kuifunga na kuongeza uwezo wa kituo cha kupooza umeme Mbagala ili wananchi wa Mbagala waweze kupata umeme wa uhakika. Lakini tunaendelea na kuboresha miundombinu ili kupunguza hali ya kukatika kwa umeme katika eneo la Mbagala.
Mheshimiwa Senga.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Namshukuru sana Naibu Waziri kwa kufika Kilombero na kufanya ziara pale. Naishukuru serikali kwa kutupatia shilingi bilioni 25 za mradi mkubwa wa umeme. Tuliambiwa kwamba mradi ule ukikamilika umeme utapungua mgao Ifakara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Kilombero ina migodi miwili ya kuzalisha umeme ya Kidatu na Kiansi, na kwa kuwa umeme huo ukisafirishwa mpaka Dodoma hapa unafika na hakuna mgao na haukatiki, je, ni lini tatizo la mgao kukatika kwa umeme Ifakara na Kilombero litaisha ambako sisi tunazalisha umeme?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpe Mheshimiwa mbunge pole kwa changamoto hiyo katika kwa umeme, pamoja na kuboresha miundombinu kwa kuweka kituo kikubwa cha kupooza umeme pale Ifakara.
Wote tunafahamu tuna upungufu wa umeme na tuna mgao. Kwa hiyo tuwaombe tu mtuvumilie mpaka mwezi wa pili ambapo tumeahidi bwawa la Mwalimu Nyerere litaanza kuzalisha umeme, na hapo tutakuwa tumetangamaa hali ya upatikanaji wa umeme sio tu kwa Kilombero bali kwa nchi yote. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Stella, jiandae Kakoso.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa ninapoongea Songwe, mahali ambako ndiko kwenye lango kuu la SADC, umeme hakuna. Na hii changamoto hakuna kipindi cha mvua, hakuna kipindi cha kiangazi. Serikali mnatuambieje kwenye hili?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Songwe kama ilivyo kwa mikoa mingine ipo kwenye mgao wa umeme na hii ni changamoto kwa mikoa yote, lakini kwa sasa hivi kama nilivyoambia waheshimiwa wabunge, tumepunguza kwa kiasi kikubwa hali ya upatikanaji na mapungufu yamepungua kwa kiasi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba ifikapo tarehe 16 Februari mwezi ujao tutakuwa tumekamilisha majaribio kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, na hivyo tunategemea megawati za mwanzo 215 tutaanza kuzipata. Kwa hiyo tumebakisha muda mchache sana kulinganisha na kule ambako tumetokea. Tunaomba muendelee kutuvumilia ili tuweze kukamilisha zoezi hili na hivyo kuhakikishia mnapata umeme wa uhakika.
Mheshimiwa Kakoso.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo haijaunganishwa na gridi ya taifa. Tunafahamu jitihada za serikali za kupeleka umeme kwenye mkoa huo. Wakati serikali inajipanga kupeleka umeme wa gridi ya taifa, ni hatua gani zinazochukuliwa za dharura kupeleka jenereta mpya ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Katavi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tuna mradi wa kuhakikisha mkoa wa Katavi unaunganishwa kwenye gridi ya taifa na tayari vituo vya kupooza umeme vingi vimekamilika na vingine vipo kwenye hatua nzuri. Sasa hivi nguvu imeelekezwa kwenye kujenga laini ya kusafirishia umeme ambayo pia imefikia hatua nzuri. Tunategemea mpaka kufikia mwezi Septemba mwaka huu mradi huu utakuwa umefikia eneo zuri. Kwa aliloshauri Mheshimiwa mbunge tutaliangalia kuona kama linaweza kufanikiwa, lakini kwa kipindi hiki ambako serikali tumeweka fedha ya kuunganisha Katavi kwenye gridi ya taifa, tunaomba wananchi wa Katavi waendelee kutuvumilia. Tunahakikishia tutasimamia mradi huu kwa ufanisi mkubwa sana ili ukamilike kwa wakati na wapate umeme wa uhakika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.